Yes, bane what gone is so good. Star wa Bongo Flava anamzungumzia Nandy. Yeye ameweza kuongea maneno fulani hivi ambayo yamezua taharuki, kwa sababu story iko hivi. Kuna baadhi ya mashabiki wanapenda kuharibu furaha walizonazo mastaa kupitia kurasa zao za Instagram, na hii imemtokea shabiki mmoja aliyetoa maneno kuhusu ujauzito wa The African Princess, namzungumzia mwanamuziki Nandy. Shabiki huyo ametoa comment kwenye moja kati ya posti za Nandy ikimwonyesha akiwa anafanya photoshoot ya ujauzito wake, ambapo alimwambia kwamba Nandy kupitia maneno haya hapa ambayo aliandika. Mshabiki anaitwa Doreen alicomment akaandika kwamba utadhani ndo wa kwanza kubeba mimba, akaweka vi-emoji vya kusonya, endelea kuonyesha huo mtungi wako halafu ndo utajua maana ya walimwengu baada, usio. Haikuchukua hata dakika nyingi, Nandy aliweza kujibu komenti hiyo na kuandika kwamba toeni imani zenu za kipumbavu, kawachawieni huko, nahisi kila mtu ni wa kumuingia ingia kitoto, try me, akaandika few. Nandy ameonyesha kukerwa na shabiki huyo na kuweza kudrop comment hiyo hapo bwana, kumtishia ushabiki mkwara fulani hivyo ambao wanadamu wamesema yo Nandy unatuchukua yo. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Wewe unahisi mtu kupata ujauzito na kwenda kupiga ma photoshoot imeanzia kwa star baby mama wa mtu mzima ASAP Rocky Rihanna ambaye yeye alianza kufanya hivyo, lakini imeweza kutrend hadi Afrika. Tunaona Simi aliweza kufanya hivyo, ngoma yake ya Duduke imeweza kutrend right now, na zamani iliweza kukimbiza kinoma noma. Wajawazito wengi kwa sasa hivi wanapenda kuitumia nyimbo hiyo hapo wakijisnap au wakiposti TikTok challenge bana, au sio? So unaweza ku drop comment yako, unahisi Nandy yuko sahihi? Utakometisha kinoma noma. ROBBY the PV Public Voice, that is my name. I'm out.